Naitwa Thabit Kandoro, mimi ni mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Yanga. Sisi kwanza tumefarijika kwa draw hii ya leo. Tunawafahamu vizuri zaidi Mwadui, tumecheza nao mechi mbili. Tumecheza ugenini tukashinda, tukacheza Dar es Salaam tumeshinda. Kwa hiyo tuna pointi 6 dhidi yao, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba kushinda katika ligi hakutoi picha katika huu mchezo unaokuja, kwa sababu huu mchezo ni wa mtoano. Kwa hiyo tunawaheshimu vizuri kwa kuwa tunaenda ugenini, lakini ni vema kuipata timu ambayo uko nayo katika ligi kuu ambayo una uzoefu nayo. Kwa hiyo nadhani benchi letu la ufundi wataangalia kwa kirefu zaidi katika kuhakikisha ya kwamba malengo yetu ya kushinda ubingwa wa FA tunayatimiza, pia kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu unaokuja na mashindano ya kimataifa yajayo. Kucheza away si tatizo sana kwa timu kubwa. Mchezo uliopita dhidi ya Prison FC ambao kwa binafsi mimi nauona ni kama nusu fainali kabla nusu fainali, ulikuwa ni mchezo mkubwa, ulikuwa ni mchezo mgumu katika kiwanja kigumu haswa. Kwa hiyo kwa timu kubwa kama ya Yanga, hilo ni kitu ambacho unategemea, ni kitu ambacho hakistui. Kwa hiyo sisi as long as tunakwenda kucheza, tunaifahamu Mwadui, tumejiandaa vizuri, na kwa kuwa tumetoka, tulicheza na Ken Gold Dar es Salaam, tumecheza na Prisons, Sumbawanga, Nelson Mandela. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata tunapokwenda kwa kina Mwadui, tunaamini kwamba tuna uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo.
Mimi naitwa Hamis Kisiwa, ndiye meneja mashindano wa Simba Sports Club. Kwanza, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipongeze draw imekwenda vizuri. Draw imekwenda vizuri, ni vile ambavyo nilitarajia. Nilitarajia hivi na ndivyo ilivyotokea. Draw imekwenda vizuri, na niseme tunakutana na timu ngumu. Dodoma Jiji ni ngumu, tumecheza nayo ligi mara mbili na nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda, haikuwa rahisi kuwashinda. Pamoja na kwamba tulishinda, lakini haikuwa rahisi kuwashinda. Sasa tunakutana nao kwenye mashindano haya. Simba Sports Club imejipanga kwenye mashindano haya, pamoja na kwamba pana gap ndogo kati ya tarehe 22 ambapo tunakutana na Kaizer Chiefs mpaka kuingia kati ya tarehe 25 na 27, lakini huu ni mwendelezo. Kuisha kwa Champions League katika mechi ya tarehe 22 ndio kuanza kikamilifu kwa mchezo wa tarehe 25, kwa maana tutakuwa tumejipanga kwa mchezo wa tarehe 25, kwa mchezo wa tarehe 25 na 27, na kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu tushinde mchezo huo ili tuingie nusu fainali.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.